Vuma Online TV.
Hii ni Vuma Online TV. Jina langu ni Daniel Nicholas. Ijue historia ya Daktari Willibrod Peter Slaa tangu kuzaliwa kwake, elimu yake, akiwa padri, kuingia kwake katika siasa, kujiuzuru kwake katika siasa, kurudi kwake katika siasa na mpaka hivi sasa. Vuma Online TV inavuma ikimwangazia Daktari Willibrod Peter Slaa tangu maisha yake mpaka hivi sasa. Willibrod Peter Slaa alizaliwa wilayani Mbulu mkoani Manyara tarehe 29 Oktoba 1948. Willibrod Slaa alisoma shule ya msingi huko wilayani Mbulu mkoani Manyara miaka ya 1958 hadi 1961 na baadaye shule ya kati middle school huko Karatu mkoani Arusha miaka ya 1962 hadi 1965. Baada ya kuhitimu darasa la 4 kutokana na elimu kwa wakati huo, Daktari Slaa alijiunga na seminari katika kata ya Dung'unyi wilayani Ikungi mkoani Singida miaka ya 1966 hadi 1969. Alisoma elimu yake ya sekondari kidato cha kwanza hadi kidato cha 4, kisha akaendelea na masomo ya juu ya sekondari A level katika seminari ya Itaga iliyopo mkoani Tabora miaka ya 1970 hadi 1971 na hatimaye akahitimu elimu yake ya kidato cha sita Itaga huko Tabora. Kipi kilimfanya Daktari Willibrod Slaa kuingia katika utumishi wa kanisa na hatimaye kuwa padri? Daktari Slaa alipomaliza kidato cha sita katika shule ya seminari Itaga, alifanya maamuzi ya kuwa mtumishi wa kanisa Katoliki, ambapo alijiunga na seminari kuu ya Kibosho miaka 1972 hadi 1973 na kupata stashahada ya falsafa iliyompa sifa ya kufadhiliwa na seminari kuu ya Kipalapala iliyopo Tabora kati ya mwaka 1974 na 1977, ambapo alipata fursa kuendelea kusoma akibobea zaidi masomo ya falsafa na teolojia, wakati huo huo akisoma stashahada ya teolojia katika chuo kikuu cha Makerere nchini Uganda. Baada ya safari yake ndefu ya kusaka utumishi, Daktari Willibrod Slaa alipewa upadri rasmi mwaka 1977 na baada ya utumishi wa miaka michache alijiunga na chuo kikuu cha Kipapa nchini Italia akisomea udaktari wa sheria za kanisa ulio maarufu kwa jina la JCD, Juris Canonic Doctor, kati ya mwaka 1979 hadi 1981 katika mfumo wa kanisa Katoliki. Kama inavyofahamika kuwa JCD ndiyo shahada ya juu katika masomo ya sheria za kanisa. Katika uongozi wa kanisa, Slaa alianza kuwa kiongozi tangu alipokuwa mwanafunzi pale Kipalapala, ambapo alichaguliwa kuwa rais wa wanafunzi. Mapadri wanasema alikuwa mmoja wa viongozi wazuri kupata kuongoza Kipalapala. Dr. Slaa amewahi kuwa msaidizi wa askofu na mkurugenzi wa maendeleo katika jimbo Katoliki wilayani Mbulu mkoani Manyara. Dr. Slaa amewahi kuwa katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEKI kwa muda wa miaka 9, mihula yote mitatu. Bila shaka iko wazi kuwa TEKI ndiyo chombo cha juu cha kusimamia ushirikiano ndani ya Kanisa Katoliki Tanzania. Dr. Slaa anaelezwa kuwa katibu mkuu mwenye ufanisi mkubwa tangu TEKI ianzishwe. Miundombinu mingi ya Kanisa Katoliki ilianzishwa na kukamilishwa kipindi ambacho Slaa alikuwa katibu wa TEKI. Kwa nini Daktari Willibrod Slaa aliacha kuwa mtumishi wa Kanisa Katoliki, yaani padri, na kuingia katika ulingo wa siasa? Nini kilimfanya hasa kuacha upadri? Daktari Slaa alijitoa kwenye upadri mwaka 1991. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa maaskofu kadhaa, Slaa alifanya hivyo kwa kufuata taratibu za Kanisa Katoliki na aliacha mwenyewe bila kufukuzwa, kushinikizwa wala kupewa onyo.
Mwaka 1995 aliingia kwenye kinyang'anyiro cha ubunge akiomba ridhaa ya kuwatumikia wananchi wa Karatu kupitia chama cha CCM na alishinda katika kura za maoni za chama hicho, ingawa vikao vya CCM vilipokutana Dodoma vikamwengua na kumweka tena mbunge aliyemaliza muda wake Patrick Koro. Kitendo hicho kiliwafanya wananchi wa Karatu wakamwomba agombee ubunge kupitia chama kingine, na ndipo Daktari Slaa alipopambana na wagombea wa vyama vingine ambao ni CCM, CUF, NCCR Mageuzi, UDP na aliwashinda wote kwa kupata asilimia 52, akifuatiwa na mgombea wa CCM aliyepata asilimia 44. Uchaguzi uliofuata mwaka 2000, Slaa alishiriki na kupata ushindi mkubwa zaidi tena kwenye uchaguzi wa mwaka 2005. Slaa aligombea kwa awamu ya tatu na kupata ushindi wa asilimia 50 dhidi ya asilimia 49 kupitia mpinzani wake Patrick wa CCM. Daktari Willibrod Slaa katika Chadema amewahi kuwa makamu mwenyekiti kabla hajachaguliwa kuwa katibu mkuu mwaka 2004, mwaka ambao Freeman Mbowe alichaguliwa kuwa mwenyekiti. Mwaka 2010 alikuwa mgombea wa urais kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika uchaguzi mkuu ambapo alishiriki nafasi ya pili kwa asilimia 27.05 ya kura zote, akiachwa na Jakaya Kikwete wa CCM aliyoongoza kwa kupata asilimia 62.83, ingawa matokeo hayo hayakuafikiwa na wananchi wengi pamoja na yeye binafsi. Baada ya uchaguzi kupita na kukosa nafasi hiyo ya urais, alichaguliwa kuwa katibu mkuu wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na kwa wakati huo chama hicho kiliungana na vyama vingine vya upinzani kuunda kambi ya upinzani katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hadi alipojiuzuru nafasi ya ukatibu mkuu na wanachama wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kipi kilimfanya Daktari Willibrod Slaa kuamua kujiuzuru chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakati alipokuwa katibu kwa wakati huo? Mwaka 2015 wakati wa uchaguzi mkuu, wakati Daktari John Pombe Magufuli alipotangaza nia ya kuwania nafasi ya uraisi kupitia chama cha CCM, chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilimpokea waziri mkuu mstaafu Edward Lowassa ambaye alipewa nafasi ya kugombea urais mwaka huo. Ndipo Daktari Willibrod Slaa alipolazimika kuacha ukatibu wa Chadema na akitangaza kutojihusisha na siasa kwa sababu ya ujio wa Lowassa. Mara baada ya kuacha baada ya uchaguzi kutamatika, ndipo Daktari John Pombe Magufuli alipomteua kuwa balozi wa Sweden, na baada ya kiongozi huyo kufariki dunia, Mama Samia Suluhu Hassan alilazimika kushika nafasi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na katika uteuzi wake mpya alimwondoa Daktari Willibrod Slaa kuwa balozi wa Sweden kwa sababu ya kujitokeza kupinga uwekezaji wa bandari ya Dar es Salaam dhidi ya DP World, akidai hakuna matakwa ya kisheria yaliyofuatwa katika mkataba huo. Katika upingaji wake alishirikiana na wakili Boniface Mwabukusi, Peter Madeleka pamoja na wadau wengine, ambapo walikamatwa na polisi wakiwa katika mkutano wa hadhara huko Morogoro kwa mahojiano kwa takribani siku tatu kutokana na maneno yao yaliyodaiwa kuwa yalikuwa na ukakasi katika mikutano yao ya hadhara. Kisha wakapelekwa gerezani huko Mbeya wakidaiwa kutenda makosa ya uhaini kisha kuachiliwa huru. Daktari Willibrod Slaa kwa sasa anaonekana kuwa ni mtu anayebadilika badilika, kwani mwaka 1991 aliacha upadri na kuingia kwenye siasa. Mwaka 2015 aliacha ukatibu wa Chadema akidai kuwa Lowassa sio mtu sahihi kwa Chadema, hivyo akatangaza kuwa yeye haridhishwi na Lowassa ndani ya Chadema. Akatangaza kutojihusisha na siasa tena. Wakati huo tunamuona akikubali kuwa balozi wa Sweden baada ya kuteuliwa na John Pombe Magufuli aliposhinda urais mwaka 2015. Na baada ya Daktari John Pombe Magufuli kufariki mwaka 2020, mwaka 2022 kukaibuka sakata la bandari kati ya DP World na serikali ya Tanzania kuingia mkataba dhidi ya bandari zetu. Daktari Slaa alijitokeza kupinga kwa hali na mali, akiungana na wenzake wakili Boniface Mwabukusi, Peter Madeleka, Mdude Nyagali pamoja na wengine wakitumia jina la Sauti ya Watanzania. Je, swali lililopo, je, Daktari Willibrod Slaa hayupo katika ulingo wa siasa kama hapo awali alipotangaza ya kwamba hatarudi tena katika siasa? Nini maoni yako kuhusu mwanasiasa huyu ambaye ni mbobevu katika harakati zake za kisiasa? Unaweza kutuandikia comment yako hapo chini. Pia usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Hii ni Vuma Online TV. Jina langu ni Daniel Nicholas.
Vuma Online TV.